Sawa, Mzee wa Shuka, bana, nimepita pita juzi kati mpaka leo kwa kuna rumors zinaendelea mtandaoni. Hivi Tatu Malogo unamfahamu?
Tatu Malogo namsikia.
Tatu Malogo unamsikia? Huyu ni refa ambaye mechi ya mwisho alichezesha mechi yao ya Simba dhidi ya Singida, na kulikuwa kuna matukio mengi na ambayo ndio yaliyozua mjadala mpaka Ally Kamwe akasema yani mechi zao za Young Africans zikiisha wanazungumzia kina Aziz Ki na Pacome Zouzoua, lakini mechi za wao sasa Simba zikiisha mjadala mkubwa unakuwa kwa waamuzi, na aliyezungumzika zaidi ni Tatu Malogo alichezesha mechi ya mwisho na Simba dhidi ya Singida na Simba wakapata ushindi wa magoli 2-1. Pengine sasa Tatu Malogo waamuzi wetu, ina maana kwa sababu kuna faulu nyingi ambazo angetakiwa kuziweka, lakini akaziacha tu zikapita. Pengine sasa ni makusudi wanaofanya waamuzi wetu wa Tanzania au vipi?
Sio makusudi. Kwanza umenikumbusha kitu kimoja ambacho kilikuwa yani sijui yani ulikuwa yani nilikuwa nakitamani kukipiga juju wale waenda wazimu wale, mimi hata siwaelewi. Ujue kwamba kitu kimoja mimi ninavyojua mimi kama mimi Afrika yani kwa sehemu ambazo mpira umeendelea. Sawa? Mpira ambako ulikoendelea maishani kote, yani sijai kumuona mwamuzi wa mwanamke anasimama katikati mbele ya wanaume. Yani duniani kote sijai kumuona mwamuzi akisimama katikati ya wanaume. Mwamuzi wa kike anapokuwepo uwanjani yupo ni kibendera au la sivyo ni kamishina, lakini sijai kumuona mwanamke duniani kusimama mbele ya wanaume na yeye anaenda kutunisha vifua kwamba yeye ndo mwamba. Sijawahi kuona. Sasa sijajua sheria yetu sisi wa Tanzania tunaitoa wapi kuambia wanawake ndo watu wa kutuamua sisi wanaume kwamba ndo watuamulie mechi zetu. Ila ile pale sio kusema kwamba sisi watu wanaosifiwa sana, umetaja watu wawili lakini bila kumsahau Max mchezaji wangu Oji.
Na yule mzee ya jeshi.
Na jeshi. Kwa sababu yani si mpira ukiisha, aise jeshi leo kafanya kazi yao yao, yani aise huyu mtu sio huyu mtu ni mtu na nusu. Max si Pacome, si Mudathir, si nani. Lakini sasa wewe mpira unapoisha alafu sasa mwamuzi ndo anakaa kwamba off the match, inakuwa ni kitu vile tofauti. Hapa ndo maana kwamba watu wanasema Tigo Pesa inatumika.
Yaani kama wanategemea mbeleko, wanaenda kuumbuka huko mbele. Huko mbele hakuna mbeleko. Kule ukizidi kidole tu tayari offside. Ukizidisha hata kinani cha jezi offside tayari. Sasa kama wanategemea yale ya kusema yatokee kama ya kina Tatu Mwangoka, sui Tatu sui nani yule, hasa wanaenda kuumbuka mbele.
Nikushukuru sana.
Asante, asante.
Yes, bana mtazamaji wa Mashishi TV, tulikuwa tumemvamia kidogo mzee wa shuka, one of the best shabiki na Africans. Tumeweza kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuanzia mwanzo mpaka tunafikia hapa. Tumeweza kuzungumzia mechi yao dhidi ya Azam FC, ameweza kutoa mtazamo wake, lakini pia na mambo mengine kadha na wa kadha. Mi nilikuwa mwana michezo wako Eliwata Super Defender kwa jina moja hilo la official Mutra Msana, kule Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote huko nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa.